Mradi wa kugawanya kanzu wa Kibra unaoendeshwa na kikundi cha kutoa msaada cha Al-Ukhuwat kimeweza kusaidia watoto 90 kutoka madrasa 10 mtaa wa Kibra. Sherehe iliyoandaliwa na kikundi hicho cha Al-Ukhuwat kiliweza kutoa kanzu kwa watu wasiojiweza kama njia ya kuonyesha upendo kwa watoto na kutoa hiyo kama zawadi ya Eid.
Leo hii tumejumuika hapa ili kuweza kupatia wanafunzi wa madrasa kanzu ambayo kwamba watatumia kusherehekea Eid na vile vile watatumia katika kuenda madrasa. Shughuli kama hii tumeweza kufanya tukiangalia ni takhsis kwa kufanya kwa hasa wanafunzi wa madrasa, kwa sababu ukiangalia organization yenyewe ya Al-Ukhuwat si kubwa sana ambapo kwamba itashughulikia kitongoji kizima. Kwa hiyo tunatumia wale walimu wa madrasa ili kuweza kujua wanafunzi wapi ambao kwamba wanahitaji zaidi, hasa maanake wale walimu wakati mwingi wako na wale wanafunzi, wanajua huyu mwanafunzi anahitaji na huyu mwanafunzi ahitaji na huyu mwanafunzi ako na uwezo ama vile. Kwa hiyo walimu wale tunawatumia, maanake tunawaamini na wao ambao kwamba wanakaa na wao. Kwa hiyo tunawaambia watuchagulie baadhi ya wale wanafunzi ambao mashallah kidogo wanajua hali zao za zile kanzu. Kama tunavyojua, tunavyoona wazazi wengi wetu huwa wananunua zile uniform za shule. Mashallah, mtoto akona uniform tatu labda ya shule, akona hadi zile extra, wakati mwingine hata ikichafuka njiani anaweza rudi nyumbani akavaa nyingine akaenda shule. Lakini sisi kama walimu wa madrasa unaangalia kuna changamoto, maanake mtoto atakuja na kanzu moja labda wiki mbili, ukimwangalia kanzu yenyewe subhanallah haiko katika hali nzuri. Kwa hiyo tulitumia ile fursa kueleza walimu ili waweze kutuchagulia wale wanafunzi hasa ambao ndio watakuja kubenefit na program kama hii.
Akiongea katika sherehe ya kugawanya kanzu iliyoandaliwa katika Madrasatun Nur Kambi Muru mtaa wa Kibra, mwanzilishi na mshirikishi wa kikundi hicho Ustadha Mariam amesema kuwa kiini cha kuanzisha kikundi hichi ni kusaidia watoto wasiojiweza katika jamii.
Organization ni kitu ambayo tumeanza last year. It is 1 year old right now, and alhamdulillah tumekuwa tukiidentify children from since I'm a madrasa teacher. Nimekuwa nikiona challenges nyingi ambao wanafunzi wetu wanapitia. Saa zingine wanakuja madrasa kama kanzu imeraruka, saa zingine wanakuja madrasa ni wachafu, ukiwauliza kwa nini wanakuja madrasa hivyo, they don't have kanzus. So we decided as Al-Ukhuwat Charity Group tutawanunulia kanzu insha Allah, kisha watakuwa wanatumia kwa Eid, then after Eid watakuwa wanaendelea na madrasa inshallah.
Kikundi hicho kimekuwa kikijishughulisha na miradi tofauti inayolenga watoto wanaohudhuria madrasa katika mitaa ya mabanda katika kaunti ya Nairobi.
Inshallah this we will be doing every Eid. Yeah, every Eid ndio tutakuwa tuna support hawa watoto, na pia inshallah tukikuja kugrow, tukikuja kupata funds nyingi inshallah tutakuwa tunafanya hata termly kwa mwaka mara mbili, but for now the way we are na uwezo wetu ambao tunapata, we will be just be doing every Eid inshallah.
Kwa miaka kadhaa sasa, wazazi wamelaumiwa kwa kudharau madrasa na kuwekeza katika elimu ya dunia na kununua sare za shule bora, kinyume na hali ilivyo katika madrasa.
Changamoto ambayo tunapitia pale madrasa au madrasa nyingi, mavazi, hasa kama kanzu. Kanzu wanafunzi wengi hawana kanzu, kwa sababu kanzu si nguo ambayo kwamba kununua 100 au 200. Yes, t-shirt mtu anaweza kaenda sokoni apate ya mtumba ya 150, lakini kanzu inakuwa expensive, labda 2000, 1000, na mzazi inakuwa uzito fulani. Kuna uzito fulani. Kwanza ghetto sehemu kama hizi, mtoto mzazi kununua kanzu labda ana watoto kama wanne, au hizo 4000 ama 2000 kwa watoto wanne na kwa mzigo. So unakuta wanafunzi wanakuja madrasa wakiwa wachafu.
Shughuli ya kugawanya kanzu itahakikisha kuwa watoto watakuwa na kitu kizuri cha kuvaa siku ya Eid na pia itaweza kuwasaidia wakati wanapoenda madrasa.
Tulitarget watoto 100 kuwapatia leo, but unfortunately tulipoenda kununua kanzu kidogo ilikuwa a bit expensive in our side because we were targeting one kanzu 1000. That's how we were fundraising, but tukapata kuwa kanzu imepanda kidogo, so watoto ambao tumepatia ni 90 na tumewapatia Quran na kanzu, in which Quran itawasaidia pia kwa masomo yao ya madrasa.
Watakuwa mfano kwa wengine pia, labda watavutia watoto wengine wenye hawasomi mtaani, kwa sababu anza kang'ara, sasa mbona umeng'ara hivi, kwa nini umeenda madrasa? Anasema ni na madrasa, kwa sababu madrasa tuomba tuvae kanzu. Na hii yote twashukuru wenye wamechangia, tuomba Allah awabariki.
Mradi huu umepongezwa kama njia ya kuhimiza watoto kuhudhuria madrasa sawia na vile wanavyoenda shule.
Wallahi, it's very important. It's very important because we are catching heart. This is humanity. We are giving back to our community. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Kibra. And I've seen like being a madrasa teacher also is very good. Yani ile kenye unafanyia mwanafunzi wako, you also see. Unaona kwa community, unaona wewe mwenyewe mwanafunzi akikuja darasani, like your student is neat, is clean, and you are like, mashallah, hii na hii na hii na hii ilikuwa hivi juu ya Kanzu Drive. So mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini akienda shule, kwa sababu shule kuna pressure fulani wanapewa, atanunua uniform nini nini. Sasa wakati wa maana ni kwa shule. Sasa pale madrasa nakuta mtoto hani azingatie kwa sababu madrasa nguo yote inaweza nikaenda. Tunakuja madrasa na kinyasa, sio sasa mtoto atasaidika vipi? Na anatafuta elimu na dini na elimu ya Kiislamu, lazima huwezi kufukuza mtoto asiende. Lakini kwa hili ambapo kama imekuja saizi usaidizi wa kanzu, alhamdulillah twashukuru. Nadhani pia wanafunzi wetu watafanya bidii kuja madrasa.
Waliofaidika na mradi huu wametoa shukrani zao za dhati kwa wote waliohusika na kutoa zawadi hiyo ya Eid.
Nashukuru waliotoa kanzu na mashaf, na kwa niaba ya wanafunzi wote tunasema shukran, jazakallahu khairan.
Na tunawashukuru walioleta kanzu, masaf, na mimi nilipata kanzu na bahasha. Hii bahasha napelekea wazazi wakanibaia kanzu.
Nashukuru mwenye ameleta hizi kanzu, mashaf na pia bahasha. Allah amzidishie na mweke, Allah amzidishie.
Kikundi cha Al-Ukhuwat kinachangia pakubwa katika kusaidia watoto wa kike kwa kutoa sodo, ni miongoni tu mwa miradi ambayo wanaifanya. Nikiripotia ripoti Horizon, jina langu ni Ibtisam Jamal.